Karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba AHMED ALLY akisema aibu, mlidhani mkirundika wasanii ndo watu watajaa uwanjani? Mpaka leo hamjajua mashabiki wenu wanataka nini na wana uwezo gani. Shida zenu mnataka mzimalizie kwa watu. Mmerundika wasanii kama Fiesta, fedha za kuwalipa hamna, ndo maana mnawakamua mashabiki na wao wameshtuka hawajaja. Kama kwenye tukio kuu la klabu unaingiza watu kwa kufungulia mbwa, je kwenye mechi? Halafu anaibuka mtu anasema tumeingiza bilioni 2 viingilio. Ah, uto wapunguzeni usanjo bana. Sasa subirini tarehe 6 muone mashabiki kweli wa mpira, muone mashabiki wanaojua thamani ya tamasha lao. Tarehe 6 mtaona mashabiki wanaojua kujaza uwanja. Halafu kama tamasha limewashinda acheni tu kama walivyoacha Azam kuliko kutia aibu. Akiwasema Young Africans ambao jana mara baada ya kuona hali siyo shwari wakafungulia mageti ili watu waingie bure, kitu ambacho kimepelekea sitofahamu nyingi katika mitandao ya kijamii wakihoji kwa nini waliweka viingilio vikubwa. Hapa AHMED ALLY anasema wamejaza wasanii ili kusudi waweze kupata pesa za kuwalipa, na mashabiki wameshtuka hawajafika. Kiingilio cha chini cha klabu ya Young Africans na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs kilikuwa ni shilingi 10,000. Je, unadhani klabu ya Simba wao wataweka kiingilio cha shilingi ngapi? Kama itakuwa ni shilingi 5,000 basi tegemea kuona dimba la Benjamin Mkapa Stadium likifurika kwa mashabiki wengi. Lakini Young Africans wao waliamua kusimama na standard ambayo wameiweka, na kama wataendelea hivi, basi huenda siku moja wakafikia wakawa wanatengeneza pesa kubwa, na hata ndiyo hivyo, ndiyo timu pekee inayotengeneza pesa kubwa katika ligi kuu ya NBC Premier League katika misimu miwili mfululizo iliyopita, timu inayoongoza kwa kuingiza mashabiki wengi uwanjani. Taarifa zilitoka TFF ni klabu ya Young Africa. Je, nini maoni yako kuhusu hichi ambacho amekisema AHMED ALLY mara baada ya Young Africans jana kufungulia mbwa, kwa maana watu waingie bure katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium?